Fanyia mambo yote kwa neema yake, lakini msamaha atatusamehe kwa kipimo cha kusamehe kwetu. Ni rahisi kukulisha, kukunywesha, kukuvika na kukupa kila kitu, lakini msamaha hata kusamehe nje ya kiwango cha kusamehe kwako. Ndio maneno hayo tafsiri yake. Hapa tunaona ni mtu ambaye alikuwa ni bwana mwenye wafanyakazi. Mfanyakazi akamkosea, na katika kumkosea yule bwana akataka amfunge mfanyakazi. Mfanyakazi akamwambia bwana wake, usinifunge, nisamehe. Yule bwana, Biblia inasema akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunatafuta huu msamaha tuuchimbe tuuone katika maandiko haya ya Mathayo 18 mstari wa 21 hadi 34. Biblia inasema alipomaliza kumsamehe akaondoka akiwa amejua amemsamehe, lakini yule bwana aliruhusiwa kupitia kipimo kile kile cha kusamehewa kwake. Akakutana na mdeni ambaye yule mdeni naye amemdhulumu kidogo, lakini kikamuuma kipimo kile kile ambacho bwana wake alivyoumia. Na Mungu alikuwa anatazama, kwa sababu nimekwambia kanuni ya Mungu kwenye msamaha, hakusamehe kwa kadiri ya neema yake, anakusamehe kwa kadiri ya kipimo cha moyo wako. Samehe wengine. Yule bwana akasema, mimi siwezi kukusamehe wewe. Akamchukua yule mtu akamfunga gerezani. Ndipo Biblia inasema wale waliotazama na kuona wakaumia, wakasema, huyu bwana amesamehewa deni ile yote, leo anamfungaje huyu kwa deni dogo? Akaenda kumwambia bwana wao. Bwana wao akafuta ule msamaha ambao alikuwa ameishampa, akaufuta ule msamaha, alafu akamchukua yule bwana naye akamtia gerezani. Akasema, na Mungu ndivyo atakavyowatendea nyie, hata kama unasema umeokoka, hata kama unasema nimesamehewa dhambi zote, hapa nilipo mimi Yesu ameshanifia msalabani, lakini usisahau kwamba kipimo cha msamaha wa Mungu ni kipimo cha moyo wako kusamehe wengine, vinginevyo ule msamaha wa msalabani haukuhusu. Haukuhusu. Kwa Mungu huwa ana kawaida ya kuruhusu vitu vitupate vile vile alivyotusamehe yeye, ili aone moyo wako una kipimo gani katika kusamehe, na kipimo cha msamaha wako ndio kipimo cha kusamehewa kwako. Sasa kama nakuhubiri injili feki, unisubiri nishuke huku. Ningeshuka tutaongea. Na kama unasema mimi nimesikia kwa mara ya kwanza, sikia. Maana nyakati za mwisho maarifa yataongezeka ili watu wasipotee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni hivi ndugu zangu, tuna deni. Hatupaswi kuangalia ulimwengu unavyotutendea. Hatupaswi kuangalia walimwengu wanavyotutendea. Hatupasi kutembea kwa vipimo vya walimwengu wanavyotupima. Si ajabu mlimwengu kamtendea mambo 100, hata asirudishe hata moja, na akakurudisha mabaya. Ukisema huyu hastahili kutendewa mema kwa sababu ametendewa mengi sana, hajarudisha jema hata moja, sasa umekwama wewe, kwa sababu kumbuka, msamaha wa Mungu wetu hauko katika msalaba.
Uko katika kiwango cha moyo wa mtu, na ndio maana huyu alirudi kufungwa hata kama alikuwa amesamehewa. Mtafute umuulize, kosa lako la kufungwa lilikuwa ni nini? Atakwambia ni lile nililosamehewa. Ndugu yangu, usiposamehe, maovu yote uliyosamehewa na Mungu yanarudi. Hapa mimi sijaanza kuhubiri, niko na kutafsiria hili andiko linavyosema. Inawezekana huko unaanza sasa sielewi. Yaani hapa niko na kutafsiria kwanza andiko, tena na kutafsiria lingine la pili ili uelewe zaidi. Hapo hapo Mathayo, ukienda sura ya 6, kama sijasahau ni hapo hapo kwenye sura ya 6 mstari wa 12. Unasema hivi. Mstari wa 12 unasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Hii ni kujifunga mwenyewe kwa kinywa chako kwamba Mungu akusamehe kwa kiwango cha unavyowasamehe. Akusamehe kwa kiwango cha uungu wake. Akusamehe kwa kiwango cha unavyowasamehe wengine. Au wapendwa, Biblia yangu imekosea? Yesu anafundisha kuomba, anawaambia wanafunzi wake, mkitaka kuniomba semeni hivi, utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe. Kipimo cha kusamehe kwetu ndio utusamehe na sisi, ndio muwe mnasali hivyo. Sasa kwa nini asiseme utusamehe hata yale ambayo wengine hatuwezi kuwasamehe, kwa upande wa sisi wewe Mungu utusamehe? Hiyo haipo katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, haukuti mstari huo wa kusamehewa yote, hata yale ambayo hata wewe huwezi kuwasamehe wengine, Mungu yeye akiyaona kwako asamehe tu. Huo mstari huukuti, hauwezi kuuona kwenye Biblia hii takatifu, huwezi kuuona, ila utakutana na mistari ya sheria mpaka Agano Jipya. Sheria imetembea, samehewa kama unavyosamehe. Mwisho, sheria haikufutwa kwenye Agano Jipya, sheria ya msamaha. Adui akikukosea, hiyo imefutwa, msamehe. Sijui adui akifanya nini, sijui wizi, msipige kwa mawe hadi akafa, wazinzi waacheni waishi, yote yote amefuta, lakini sheria ya msamaha imetembea mpaka kwenye Agano Jipya, yenyewe iko pale pale, utasamehewa kwa kipimo cha unavyowasamehe wengine. Hiyo imefungwa na Yesu mwenyewe. Unaweza ukaiba, Mungu akusamehe na wewe usiibiwe, hiyo haina shida. Unaweza ukazini na ukasamehewa na wala usione hiyo dhambi ya uzinzi ikikuandama tena, hiyo haina shida. Lakini kwenye kusamehe, kipimo ni kile kile unachosamehe wengine. Kwa Mungu anaruhusu yatupate ili aone mioyo yetu kiwango chake, atusamehe kwa kiwango hicho. Na ndiyo maana Paulo anaambiwa, sio Paulo, Anania anaambiwa nenda kambatize yule Bwana, maana mateso aliyowatesa watu wangu atayaonja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani atapitia yale yale aliyowatesa watoto wangu. Nini anaongea hapo? Anaongea mfumbo la msamaha, msamaha wa kweli wa Paulo. Ilibidi ateswe na yeye awasamehe kwa kuumia kwake. Kipimo kile cha msamaha na wasamehe watu, ndivyo Mungu alivyomsamehe Paulo. Maana Paulo alikuwa muuaji, ilibidi afe na asamehe waliomuua,
Amina.
afungwe na asamehe waliomfunga, ateswe na asamehe waliomtesa.
Amen.
Kwa Mungu aliruhusu kipimo kile kile cha mateso ya Paulo yampate na yeye aone atasamehe. Paulo asingesamehe, asingesamehewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo muepuke, mkimbie, muogope, jifiche, epuka.
Mtu anayesema mimi sisamehe ni hatari, huyo mtu ana mbingu.
Amen.
Mtu anayekushawishi wewe umekubali, wewe ni jambo unalionaje, atakuzoea, muonyeshe na wewe kidogo, huyo mkimbie, huyo ni shetani mwenyewe na miguu yake na meno yake na mapembe yake amekutokea.
Amen.
Huyo ni shetani mwenyewe mzima mzima amekutokea. Alikwambia hili jambo namsamehe, wewe atakuzoea. Huyo uwadi hapo uko unazungumza na shetani mwenyewe. Isaka anasema alikula naye. Sasa sijui alikula naye wapi? Na kilikuwa chakula gani? Yesu alikula naye shetani. Sasa unajua sasa bosha kula naye. Isaka ni level zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, bado niko na tafsiri Mathayo 6 inavyosema 12, Mathayo 6:12 ndio inavyosema. Na ukirudi nyuma Mathayo 5:38 nayo inasema hayo hayo, kama sijasahau. Nasema hivi, sikilizeni sasa. Mathayo 5:38. Inasema hivi, hebu tuende na 39 ili tusipoteze muda. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie la pili. Hapa alikuwa anazungumza msamaha, sio shavu hilo la mwili. Alikuwa anazungumza msamaha. Mtu atakayekutenda mabaya msamehe. Ndio maana ya akupigae shavu la kushoto mgeuzie la kulia, la kwanza mgeuzie la pili. Hakuwa anamaanisha kwamba akupige huku ugeuze huku. Hapana, alikuwa anamaanisha msamaha. Hili ni fumbo la msamaha,
Amen.
yaani usirudishe. Ndio maana ya kwamba mgeuzie huku. Amekutesa, msamehe. Maana yake wewe umemgeuzia shavu la pili. Kuna mtu ananielewa kweli?
Amen.
Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anazungumza msamaha, ametiririka na msamaha, anaanzia huku juu kwenye 38, hapa pote 38 yote alikuwa anatiririka na neno msamaha. Yesu alikuwa anafumbua mafumbo ya neno msamaha jinsi lilivyo. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, maanake msamehe. Hapa alikuwa anazungumza msamaha.
Amen. Amen.
Haya, ndugu yangu, niambie, utaisubiri kipimo cha Yesu msalabani akusamehe? Niambie, kama andiko lenyewe tumelisoma ndo hili. Moyo wako unavyosamehe ndivyo unavyosamehewa. Una madhambi mangapi yanakusubiri? Nikisema utahukumiwa unastuka. Sasa bora Biblia niisome ikuhukumu yenyewe. Mungu amechukizwa na kanisa lisilo na msamaha. Kanisa la malipo, kanisa la nitendee mema nikutendee mema, vyama hivyo. Kwa hiyo kuna tu vikundi. Mimi na huyu ni marafiki lakini sio yule. Umo umo kanisani. Mimi na huyu tunasaidiana lakini sio huyo. Umo umo kanisani. Mimi na huyu na huyu hatumtaki. Umo umo kanisani. Biblia inasema usishindane na mtu muovu, maana yake usilipe ovu, maana yake samehe. Alikuwa anazungumza msamaha.
Amen.
Yaani akaongeza akasema, wewe ukitaka mema tendea mema adui zako. Hakuna mahali Biblia imesema kamtendee mema anayekutendea mema, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna Biblia mahali imeandikwa mtendee mema anayekutendea mema, haipo. Utakuta mtendee mema adui, mlishe adui, mnyweshe. Umu utakuta yoyote utayakuta kwa adui. Yesu kwa nini anakuelekeza kwa adui? Kwa sababu kipimo cha kumpenda adui ndio kipimo cha kupendwa na Baba.
Amen.
Kipimo cha kumpenda shetani anayetembea kwa sura ya mwanadamu ndio kipimo cha kupendwa na Baba.
Ukiona mtu amejaa makwazo afu ndio unampenda sana, ujue na wewe Mungu anakupenda sana pamoja na madhaifu yako. Ukiona moyo wako hautaki wanaokukwaza hata kuwaona, Mungu hataki hata kukuona. Ukiona moyo wako hautaki kumtazama mwenye dhambi, Mungu hataki hata kukutazama. Hata ungeingia mbele zake ukajifanya na wewe unajichekesha chekesha, unajiimbisha imbisha, Mungu hataki hata kukutazama, kwa sababu kipimo cha unavyowatazama maadui ndio kipimo Mungu anachokutazama. Na ndio maana Mungu huwa anainua maadui wengi ili aone kipimo cha kukutazama. Hakuna mtu alikuwa na maadui wengi katika hii Biblia kama Daudi. Hakuna mtu alikuwa na vita kubwa katika hii Biblia kama Daudi. Hakuna mtu ambaye amenenwa na Mungu waziwazi kwamba ni rafiki wa Mungu kama Daudi. Hakuna mtu amepigana vita kali kama Musa. Hakuna mtu ametumwa kazi ngumu ya kwenda kuongea na maadui kama Musa. Na hakuna mtu ambaye Mungu amejinena waziwazi, akiwepo Musa atasema nani? Akiwepo Musa, yani mimi nitashuka hapo. Musa ataniona mimi. Musa ni rafiki yangu. Mungu amejinena sana kwa Musa kwa sababu Musa amekaa sana na maadui na kuwasamehe. Ukiona una maadui wengi, una nafasi kubwa ya kupendwa na Baba. Mzee mmoja kuna uelewe, unaelewa? Unaelewa? Inabidi uelewe. Ukiona wewe umezungukwa na wasiokuelewa wengi, umezungukwa na tenda. Tenda mema, tenda mema. Usiangalie atakulipa. Tenda mema, tenda mema. Au maadui wanakuja na kutukana kesho, na tenda mema. Wanakutukana, tenda mema. Wanakutukana unaongeza, tenda mema. Yaani vile vile ndivyo Mungu anavyokutendea wewe. Alafu ukisema sitaki hata kuwaona, Mungu hataki hata kukuona. Kama unafikiri natania, kamuulize Mungu, nataka kuniona, Mungu hataki hata kukuona. Unajikoli tu hapo. Yaani hapo wewe unajikoli. Kama wewe moyoni mwako kuna watu nasema yule sitaki hata kukutana naye, Mungu hataki hata kukutana na wewe. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako ni kimoja tu. Achana na mawazo mgando yanayosema kwamba Mungu anajua udhaifu wangu, Mungu anajua mimi ni mnyonge, Mungu anajua nina kamoyo kadogo akawezi kusamehe vikubwa, Mungu anaona. Kasahau kabisa, hayo ni mafundisho ya awali ili tukuvutevute kwenye neema, lakini hayana kusaidia, hayana msiasa. Msiwekeze kwenye msingi tena wa kuyatubia makosa na ubatizo. Hayo ndiyo misingi, msijenge tena. Kwa nini anasema msijenge tena kwenye msingi wa kuyatubia makosa na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono, bali mjenge katika nguvu za Mungu? Maana yake ifike mahali mwambie mtu hivi, wewe ndugu yangu, kama unahitaji neema, omba neema ya nguvu ya kusamehe, nguvu ya ushindi, nguvu. Unajua kusikia ushindi unaweza kusikia, kuanza kuchukua hatua ya ushindi ni nguvu. Kaeni Yerusalemu hata mtakapopata nguvu. Ni kweli ndugu yangu, unahitaji nguvu, na usiku wa leo Bwana akupe nguvu ya ushindi katika jina la Yesu, maana nyakati zimesonga, nyakati zimesonga. Mungu anapotazama dunia anatamani tuwe na akili ya kujua yuko anarudi, anataka tujue yuko milangoni. Yeye anasema mnapoona mambo haya tambueni niko milangoni. Mambo aliyoyasema, moja ni uzuri wa dunia. Dunia haijawahi kuwa nzuri. Ukiona dunia inazidi kupakwa rangi, Yesu yuko milangoni. Yesu yuko milangoni.
Ukiona dunia inazidi kupakwa rangi, Yesu yuko milangoni.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.